Watu waende nyumbani. Watu wanaamrishwa watoke mara moja. Watu wanaamrishwa watoke mara moja. Watu waondoke mara moja. Kuna mkutano. Watu waondoke mara moja. Watu waondoke mara moja. Watu waondoke mara moja.
I am fighting for you. You also, you have just to respect me. Please, you have just to respect me. You must respect me. You must respect my dignity. Just go back. Go back. Go back.
Protection.
I'm telling you, go back. Leave me alone. I'm not telling you, I'm not talking to you. Go back. Rudi nyuma. Na mimi siko sitaki, sina haja na wewe. Niko na haja na Ruto. Niko na haja na finance bill. Niko na haja na ile mwananchi ambaye anateseka. Wewe na unapata mshahara. Wewe unapata mshahara. Mimi sina mshahara. I am fighting for my right. Just go back. Go back. Go back. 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 Please. Go back. Go.
Nimekosa nini? Nimekosa nini? What have I done?
Toka huko.
No, nimefanya nini? Nimekosa nini? What have I done?
Atuonyeshe tagi yake.
Siku hizi nasikia mnaweka meno ya kamera.
Kamera haikuomba maji.
Unajua unaweza geuza story Unaweza geuza story useme askari alimwaga maji.
Kamera haikuomba maji.
Wadhi nyaka Ngong Road kucha. Yeah. Ngong Road huko.
Askari wengine wako na mamaski, hawataki kuonekana sura, sijui ni nini mbaya. Ni mbaya sana. Hii Kenya inafaa kubadilishwa. Hii system ni mbaya sana ya wauaji. Hatupendi hivyo. Tunapenda Kenya iwe ya amani. Hata wimbo wetu wa taifa inasema tuwe na amani na undugu. Mbona hamuna undugu? Sisi ni ndugu zenu, nyinyi madada zetu. Mbona mnatuua? Mbona mnatuzuia kufanya mambo yetu ile tunafaa kufanya? Watoto waliuliwa hapa, walipigwa risasi za vichwa, hata muoni, hamuoni haya, mnacheka tu. Ni mbaya. Hata Mungu yule iko hapa juu anawaona. Mnafikiri ati mna nguvu za hapa duniani? Za kule juu ndio nguvu zaidi zenu. Lazima mjue kwamba mnafanya vitu mbaya. Na hawa ni ndugu zenu mnataka kupiga. Hawa ni ndugu zenu, hawana hata silaha, wako na maua na bendera na kitambaa peke yake. Wewe ndio utalala. Wacha matusi. Naona wewe huko kwenu unatusi wazee, umelaaniwa. Wewe nakulaani wewe, maisha yako haiwezi kuwa mzuri, utakuwa ukihangaika tu. Nakwambia ukweli, nimekulaani leo na unacheka, unafikiri unacheka kitu ya maana. Mimi nakwambia ukweli, unacheka kwa sababu uko na nguvu ya askari. Hiyo sio nguvu bwana, utahangaika maisha yako yote wewe. Acha upuzi. Unatukana mpaka wazee, inaonekana hata baba yako unamtukana wewe.
Start. But before we start, we can all, I think we are witnesses to the fact that this is a most successful public holiday because of the police barricading, so people could not come to places of work. And so on our part, we commit that when we take over next year, God willing, we shall formalize this day to be a proper public holiday, complete with the points that the Gen Zs have actually highlighted in the 6-point agenda. So our only objective today is to go and lay the wreath in the company of the victims, the relatives of victims, and we hope that it will go on as peacefully as it looks.
Yes.
My colleague.
Yeah, but we need.
Kwa majina naitwa Jillian Munyao, mamake Rex Kanyike Masai. Yangu ni kusema the killer cops, kama message yangu venye nasema. Compensation cannot replace accountability. Arrest the killer cops. That's the message to the government. Asanteni.
Thank you. Bernard, Bonnie? Bonnie? Yeah.
A day when we come out to remember the lives of the young people who were taken. Ask yourselves what crime those young people committed. Just to say that life had become impossible for Kenyans, and because they talked with the government, the government refused to listen, and instead of listening, they tear-gassed, they killed, and they maimed. If we were to stay behind and leave the victims to also stay in their homes, it would be a betrayal of the spirit of the young people. We are just coming out in solidarity. We are peaceful. We are not armed. Anybody with arms are not us or the families who are coming. Anybody armed, let the nation know and the whole world know. If there are any armed groups, those are not the victims' people. Those are not the leaders' people. Those are the agencies, the government agencies. The government has been talking about knowing of goons being mobilized. I suppose that they know if that was true, they should have taken action to make sure that those goons don't gain access even to the CBD. So we are just coming in solidarity with the families.
And to tell this government that you cannot avoid accountability. All these barricades are meant to make sure that nobody comes here, nobody comes to the media, so that the government can hide behind the compensation they have given. Compensation is fine, but no money can buy any life.
Thank you.
We must press for justice for those who were killed. The police officers and anybody who was involved must be taken and prosecuted. Thank you.